Asante sana Tiger. Mimi ninavyoona nisingekuwa vizuri kwenye haya mambo ya mbona simu ingeondoka?
Ni kweli.
Yaani hapa mwanangu, nitakiwa tuwe makini sana katika mtaa wa Bomani pale. Yaani nitakiwa pale kama wewe tena mambo ya ngumi ambayo hayajui hivyo. Nitakiwa pale mwisho kupita saa 11 jioni. Ukizidisha hapo tunakukosa rafiki yangu.
Wewe nifanye makati ya kupika hapa.
Sawa sawa.
Fundisho, fundisho.
Mwanangu, kumbe unajua kupika.
Ah, wapi
Sema wadagaa mwanangu, unapika fresh yani.
Fundisho.
Kumbe haina haja hata ya kuoa.
Ah, wapi Junior? Kawaida mbona?
Sema nasema nini? Asante sa chakula. Mimi nimeshashiba hapa. Sema jitahidi jitahidi. Sasa hapa nashukuru sana. Hapa inabidi nikitoka hapa, si unajua dogo kule nimwacha kule nyumbani mwenyewe. Kwa hiyo nitakiwa nikitoka hapa nifike kule nikamcheki kule mazingira ya maomu kule, alafu unajua tupo wenyewe sasa. Sasa akabaki akaa nawaza, tunajua tena watoto wa kike, kaka ameenda wapi sijui nini. Tunajua yale mazingira. Sasa hapa juu. Angu nimeshiba sana hapa. Sasa wa mwanangu.
Sasa ni barafu ndani ya hisia.
Mwanangu. Ona kama mapenzi anapotesa watu. Ila sema wewe ngoma hiyo alipiga fresh.
Ah, ile flavor.
Eh? Ah, hiyo nyimbo alipiga unyama.
Hiyo nyama sana.
Hiyo ni yenyewe. Sasa sema nini? Mimi mwanangu nataka nikuache. Kama unavyojua kule dogo, nimemwacha mwenyewe. Unajua watoto wa kike anasema kaka pia kama ni shida hapo. Unajua ananitegemea. Baba cha kufanya. Ngoja mimi niondoke, atachekiana kwenye phone. Sawa. Nashukuru sana. Nakutana siku nyingine. Sawa sawa.
Limekuwa mbali kama
Jambo.
Umechoka sana. Nataka nikakuandalie maji ya kuoga ndio nafanya kupika.
Sawa mdogo wangu. Naonekana na njaa sana. Sitamani kupoteza.
Ndio kaka.
Fundisho, fundisho, fundisho.
Endelea na shughuli nyingine.
Got people on the beat. Yeah. Oh na na na. Oh mama ma. Oh na. Kapu limeshajaa, mmepitiliza maudhi ya meza.
Mdogo wangu, mimi natoka mara moja naelekea mazoezini huku. Poa, baadaye. Ngoja nipige mazoezi ili hawa vijana wanaofanya na kabo mali wanyoshe vizuri.